Asante sana mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja asubuhi hii hapa basi tuanzie pale Syria ambapo tunaambiwa kwamba mjumbe wa UN ametaka Syria iondolewe vikwazo. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Syria ametoa wito wa kuondolewa haraka vikwazo vya magharibi dhidi ya taifa hilo kufuatia kuondolewa madarakani kwa Rais Bashar al-Assad. Serikali ya Syria imekuwa chini ya vikwazo vikali vya Marekani, Umoja wa Ulaya pamoja na mataifa mengine kwa miaka mingi kutokana na ukandamizaji wa Assad dhidi ya maandamano ya amani ambayo yalitokea mwaka wa 2011 ambayo baadaye yaligeuka kuwa ni vita vya wenyewe kwa wenyewe. Vita hivyo vimesababisha vifo vya karibia nusu milioni ya watu na kuhamisha nusu ya wakazi wa nchi hiyo takribani milioni 23. Ujenzi mpya umezuiliwa kwa kiwango kikubwa pamoja na vikwazo ambavyo vililenga kuzuia ujenzi wa miundombinu ambayo iliharibiwa pamoja na mali katika maeneo ambayo yalishikiliwa na serikali bila suluhu ya kisiasa. Kiongozi huyo, mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa, amesema wakati wa ziara yake katika jiji la Damascus kuwa ni muhimu kuona vikwazo vikiondolewa haraka ili kuruhusu juhudi za kujenga upya nchi hiyo ya Syria. Na alisisitiza kuwa suluhisho la kudumu kwa Syria linapaswa kujumuisha wananchi wote na kuongozwa kwa Wasiria wenyewe. Amesema kwamba tunatumaini kuona mwisho wa haraka kabisa wa vikwazo ili tuweze kuona uhamasishaji wa karibu kabisa na ujenzi wa Syria. Kiongozi huyo aliwaambia waandishi wa habari wakati wa ziara yake katika jiji la Damascus. Kiongozi huyo pia alikutana na maafisa wa serikali ya mpito iliyoundwa na wapinzani wa Assad wa HTS. HTS imeorodheshwa kama ni kundi la kigaidi na Marekani, jambo ambalo linaweza kuleta changamoto katika juhudi za ujenzi mpya. Hata hivyo, maafisa wa Washington wamesema kwamba utawala wa Bwana Biden unazingatia kuiondoa HTS kutoka katika orodha ya makundi ya kigaidi. Serikali hiyo ya mpito itatawala hadi Machi, lakini bado haijatoa mwelekeo wa wazi kabisa kuhusu mchakato wa kuunda serikali mpya ya kudumu. Kiongozi huyo ameongeza kuwa ni muhimu sana ya kufanikisha mchakato wa kisiasa ambao unawakilisha wananchi wote wa Syria. Alitoa wito wa haki pamoja na uwajibikaji na uhalifu ambao umetendeka wakati wa vita, akisisitiza kuwa msaada wa kibinadamu unahitajika kutoka kwa jumuiya ya kimataifa. Kiongozi huyo pia amehimiza hatua za haraka za kimataifa kuisaidia na kurejesha hali ya kawaida nchini humo. Amesisitiza kuwa kuondolewa kwa vikwazo kutakuwa ni hatua muhimu katika kuharakisha juhudi za ujenzi mpya na kuimarisha umoja wa taifa hilo baada ya miaka mingi ya mgogoro wa kisiasa pamoja na wa kibinadamu. Zaidi ya wahamiaji 76,000 wa Syria walivuka mpaka wa Uturuki kurejea nyumbani katika muda wa siku 5 tu baada ya kuanguka katika utawala huo wa Bashar al-Assad, waziri wa mambo ya ndani wa Uturuki alisema siku ya jana. Wanasema katika taarifa kupitia mtandao wa X, waziri wa mambo ya ndani aliorodhesha idadi ya wahamiaji wa Syria ambao walirudi kwa hiari kutoka Uturuki kila siku kati ya Disemba 9 mpaka 13, ambapo jumla ya siku 5 ilifikia wahamiaji 7621. Uturuki inahifadhi karibia watu milioni 3 waliokimbia nchini Syria baada ya kuanza kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka wa 2011, huku kuanguka kwa Assad kukiamsha matumaini kwamba wengi watarejea nyumbani. Mapema siku ya Jumatatu, waandishi wa habari wa AFP waliona mamia ya wakimbizi wakikusanyika katika kivuko cha mpakani cha Krevoga, takriban kilomita 50 magharibi mwa Aleppo, jiji la pili kwa ukubwa nchini Syria, huku takwimu za Wizara ya Mambo ya Ndani zikionyesha kuwa watu takriban 1259 walivuka siku hiyo. Watu wengine 1669 walivuka siku ya Jumanne, 1293 siku ya Jumatano, 1553 siku ya Alhamisi na 1847 siku ya Ijumaa. Kiongozi huyo alisema kwamba ndani ya saa 48 baada ya kuanguka kwa Assad, Uturuki iliongeza uwezo wake wa kuvusha watu mpakani kila siku kutoka watu 3,000 mpaka watu 15,000 mpaka 20,000. Kiongozi huyo alisema mapema wiki hii. Uturuki inashiriki mpaka wa kilomita 900 pamoja na Syria ikiwa na vivuko vitano ambavyo vinafanya kazi, na imesema kwamba inafungua kivuko cha sita magharibi kabisa ili kupunguza msongamano.
Huku hisia za kupinga wakimbizi wa Syria zikiwa juu ndani ya jamii ya Uturuki, Ankara inakataa kabisa kuona wakimbizi wengi kadi iwezekanavyo wakirejea nyumbani. Wanasema karibia watu takriban milioni 1.24 sawa na asilimia 42 wanatoka katika mkoa wa Aleppo, wizara ya mambo ya ndani imesema. Watoto waliovalia sare wameonekana wakirudi shuleni katika jiji la Damascus siku ya Jumapili, wakihudhuria masomo kwa mara ya kwanza tangu kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad wiki moja iliyopita. Shamra shamra katika mji mkuu wa Syria kufuatia kuchukuliwa kwa mamlaka pamoja na kundi la Kiislamu la HTS mnamo Disemba 8 sasa zimetoa nafasi kwa utulivu wa maisha ya kila mtu. Shule imeomba kuwarudisha wanafunzi wa shule za kati pamoja na juu darasani, alisema Reginald Goffres mwenye umri wa miaka 56, mama pamoja na watoto watatu wadogo wataanza kurudi shuleni baada ya siku mbili, aliambia AFP. Mfanyakazi wa shule moja alisema kuwa anasema si zaidi ya asilimia 30 ya wanafunzi walikuwa wamerudi madarasani siku ya Jumapili, lakini idadi hii itapanda pole pole. Vyuo vikuu pia vilifunguliwa tena, lakini anasema ni wanafunzi wachache na wasimamizi walionekana kazini siku ya Jumapili. Wanafunzi wengi wanatoka katika mikoa mingine, kwa hivyo itachukua muda kwa mambo kurudi katika hali ya kawaida, alisema mfanyakazi mmoja katika chuo kikuu aliyekataa kutajwa jina. Shughuli za kibiashara pia zimerudi, huku watu wengi wakielekea makazini kama kawaida mapema siku ya jana Jumapili, siku ya kwanza kabisa ya wiki ya kazi nchini Syria. Mwandishi wa AFP aliona takribani watu kadhaa wakipanga foleni nje ya duka la mkate katika wilaya ya Odlist Odine katika mji huo. Wauzaji wa barabarani waliokuwa wakinadi makopo ya petroli pia walionekana wakiendelea na biashara zao. Katika jiji la Damascus, kama ilivyo katika maeneo mengine ya nchi, umeme bado anakuambia hukatwa mara kwa mara, huku baadhi ya maeneo yakikumbwa na ukosefu wa umeme wa zaidi ya saa 20 kila siku. Waziri wa ulinzi wa Uturuki amesema kwamba Uturuki iko tayari kutoa msaada wa kijeshi katika serikali mpya ya Syria iwapo watahitaji msaada huo. Akizungumza siku ya jana Jumapili, amesisitiza kwamba uongozi mpya unapaswa kupewa nafasi na Uturuki iko tayari kutoa msaada muhimu ikiwa itahitajika. Amesema kwamba ni muhimu sana kuona hatua zinachukuliwa na uongozi mpya, alisema kiongozi huyo akizungumzia muungano wa waasi wa HTS ambao umetokana na tawi la Al-Qaeda nchini Syria na kuorodheshwa kama ni shirika la kigaidi na serikali nyingi za Magharibi. Wanasema hata hivyo, kundi hilo la HTS limejaribu kupunguza mivutano kupitia kauli zake pamoja na serikali ya mpito na imeahidi kulinda haki za Wasiria wote pamoja na kuheshimu utawala wa kisheria. Kiongozi huyo pia alisema Uturuki ina mkataba wa mafunzo pamoja na ushirikiano wa kijeshi pamoja na nchi nyingi na iko tayari kutoa msaada muhimu iwapo serikali mpya itahitaji. Amebainisha kuwa utawala mpya umeahidi kuheshimu taasisi zote za serikali, Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika mengine ya kimataifa na kutoa taarifa za ushahidi wowote wa silaha za kemikali kwa shirika la OPCW.